Uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zawadi Machibya nikiwa hapa London. Benki Kuu ya Marekani imeongeza kiwango cha riba, jambo ambalo limeathiri masoko ya hisa duniani. Sarafu ya Japan Nikkei imeporomoka na biashara zimedorora katika soko la Shanghai. Mwenyekiti wa Benki Kuu ya Marekani Federal Reserve Jerome Powell ametetea kuongezwa kwa kiwango chake muhimu cha mkopo kwa robo ya asilimia Jumatano iliyopita katika jitihada za kukabiliana na mfumuko wa bei, licha ya kuhofia kwamba hatua hii itazidi kuathiri mfumo wa benki. Mwezi huu benki mbili za Marekani, Silicon Valley Bank na Signature Bank, ziliporomoka. Kwa upande mmoja, hali hii inatokana na matatizo ya kuongezwa kwa kiwango cha riba. Bwana Powell amesisitiza mfumo wa benki bado uko imara.
Our banking system is sound and resilient, with strong.
Mfumo wetu wa benki uko imara na thabiti, ukiwa na mtaji mkubwa. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana hali katika mfumo wa benki na tuko tayari kufanya kila tunaloweza kuhakikisha uko salama na thabiti. Na zaidi ya hayo, tunajitahidi kuweka mambo sawa kutokana na funzo tulilolipata katika suala hili.
Lakini benki ya Marekani si pekee inayofanya juhudi za kuzuia mfumuko wa bei na mapato. Nchini Uingereza, benki kuu pia imeongeza viwango vya riba. Awali Bwana Powell alisema baadaye itakuwa kazi ngumu zaidi kudhibiti gharama ya mfumuko wa bei ikilinganishwa na ongezeko la riba. Kabla ya uamuzi wa leo, ilitazamiwa kwamba suala la mfumuko wa bei na mapato lingesahaulika na pengine Benki Kuu ya Marekani ingelichelewesha kutangaza ongezeko la riba. Lakini kusita kumeongeza riba ni jambo ambalo lilizitia wasiwasi baadhi ya benki za Marekani. Naam, kuzungumzia zaidi suala hili tujiunge na mchambuzi wetu Dr. Anthony Mveyange akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Dr. Mveyange, na imetangazwa kwamba uamuzi huu wa benki kuu hizi za Marekani na Uingereza zimesababisha mtikisiko kidogo katika masoko ya hisa. Hii ina maana gani hasa kwa nchi za Afrika ukiangalia mataifa haya makubwa yakiwa na shida hii?
Asante sana, nashukuru. Kuna athari nyingi ambazo zinaweza kujitokeza kwa maamuzi ambayo yamefanyika na benki ya Uingereza na benki ya Marekani. Kwa haraka haraka, athari kubwa ambayo nchi nyingi za Kiafrika zitakuwa zinakumbana nayo ni kwenye suala la madeni. Kwa mfano tunajua nchi nyingi ziko kwenye mtikisiko na migogoro ya madeni, kwa sababu kadiri riba zinavyoongezeka kama ambavyo tumeona, na athari kubwa sana madeni na mzigo wa madeni kwa nchi zinazoendelea ukaongezeka. Lakini pia labda nikizungumzia kwa ujumla wake, mfumuko huu unamaanisha nini kwa nchi zilizoendelea na kwa nchi zetu ambazo zinachipukia? Kwanza tunajua malalamiko na wasiwasi unaingia kwa sababu mfumuko huu, kuongezeka kwa riba kunapelekea kupunguza matumizi ya watu, matumizi ya walaji, na hii inaweza ikawa na athari kwenye uzalishaji na kwenye ajira. Inapunguza pia uwezo wa biashara kupata mikopo, kwa sababu riba inapokuwa kubwa, maana yake ni kwamba gharama ya mkopo inaongezeka kwa biashara. Na mwisho kabisa labda niseme inapelekea kudorora kwa uchumi, kwa sababu kuongezeka kwa riba kunapunguza mzunguko wa pesa, kunapunguza vitendo vya vitega uchumi, shughuli za uchumi zinapungua, na hiyo inaweza ikawa na athari katika uchumi mpana duniani.
Naam, Dr. Mveyange, Uingereza ilisema inaweza kukwepa mdororo wa kiuchumi mwaka huu. Lakini unadhani maamuzi haya sasa, pamoja na kwamba imetikisika, yatawaathiri vipi watu wa kawaida, kwa sababu wamekuwa wakitegemea zaidi masuala ya mfumo wa benki na haya?
Ukweli ni kwamba kuna uwezekano, kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha kwamba minyororo ya ugavi ambayo ilikuwa inasumbua dunia sasa hivi imeanza kulegea kidogo. Gharama za nishati ambazo zilikuwa ziko kubwa zimeanza kushuka, na hiyo inaonyesha wazi kwamba ugumu wa maisha na hali ngumu ya maisha itapungua, lakini haiondoi wasiwasi ulioko kwa wananchi kuhusiana na hali ya maisha. Mfumuko wa bei huwa unakuwa na athari hasi nyingi sana kwa wananchi. Lakini kikubwa zaidi nadhani kile ambacho kinaweza kikawaathiri wananchi na tunasikia kwenye mabenki ni wasiwasi uliopo katika mfumo wa mabenki kwamba je, kuongezeka kwa riba kuna athari. Tumeona Silicon Valley, tumeona Signature huko Marekani. So wananchi Silicon Valley, tumeona Signature huko Marekani. So wananchi wengi wanajiuliza, wanaona kwamba je, nini cha kufanya? Kwa hiyo utakuta kwamba watunga sera na serikali nyingi duniani sasa hivi ziko makini kuangalia kwamba Kilichotokea Silicon Valley, kilichotokea Signature kule Marekani isijitokeze kwenye nchi zao. Na nadhani kwamba kuna haja ya watunga sera na serikali kuangalia hili kwa makini zaidi, kwa sababu wako kwenye njia panda. Kwa upande mmoja wanataka kupunguza mfumuko wa bei, lakini kupunguza mfumuko wa bei kwa kuongeza riba nako kuna athari zake kwenye sekta nyingine za uchumi wa nchi.
Naam, Dr. Mveyange, hebu tuangalie tena swala hili. Mwaka 2008 kulikuwa na mdororo wa uchumi unaofanana na huu. Inawezekana kabisa hali hii ikatokea tena ikaathiri mfumo mzima wa kiuchumi na masoko ya fedha.
Tofauti na mwaka 2008 na sasa ni kwamba mwaka 2008 wakati unatokea hakukuwa na hatua madhubuti za awali za kudhibiti ule kurandama au ule usambaaji wa athari ya ile mgogoro wa awali. Lakini sasa hivi serikali nyingi zimechukua hatua madhubuti. Tumeona kwa mfano Marekani wamechukua hatua madhubuti ya kufungua na kuweka bima ambayo sasa inaweza ikawalinda wenye amana za benki kwa kiasi kikubwa. Haikuwa hivyo mwaka 2008. So tunaona kwamba duniani watu wamejifunza na nchi zimejifunza, na tunaona hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa zimekuwa madhubuti kuhakikisha kwamba kurindima huku kunakoendelea katika baadhi ya nchi kunadhibitiwa haraka iwezekanavyo.
Naam, asante sana Dr. Mveyange, ni mchambuzi wetu wa masuala ya kiuchumi pia na masuala ya biashara akiwa jijini Nairobi.
Asante.
Naam, ukitaka